Kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha pamoja mchana wa leo kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetuweka mbele hapa. Kwa upande wangu nitazungumza kidogo kuhusiana na TV3 na namna ambavyo tunaenda kuzionyesha hizi mechi au hizi ligi ambazo zimezinduliwa rasmi leo hii hapa na Star Times. Kama ambavyo mnafahamu, sisi ni wadau wakubwa wa Star Times. Inawezekana TV3 ndo channel ya michezo, sio inawezekana, ndivyo ilivyo. TV3 ndo channel ya michezo inayofanya vizuri Tanzania kupitia Star Times. Sawa, eh? Lakini pia ni partner wazuri sana wa Star Times kwa muda mrefu, takriban zaidi ya miaka 3 tumekuwa pamoja na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali hasa ya sports na mengine ya lifestyle. Kama ambavyo tunafahamu, TV3 asilimia 75 ya maudhui yake ni michezo, asilimia 15 ni lifestyle. Ndio maana kwenye TV3 kuna vipindi au kuna shows kama Bingwa. Bingwa ni show ambayo inawakutanisha vijana pamoja kwenye nyumba moja na kuona namna ambavyo wanaishi, lakini leo hatupo kwa ajili ya hilo. Leo tupo kwa ajili ya hiki ambacho tunakifanya hapa. Kwa upande wa TV3 tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye kuonyesha mpira wa miguu na michezo mingine, lakini mpira wa miguu imekuwa zaidi kwa sababu tumekuwa tukiwa na mwendelezo mzuri kadri muda unavyozidi kwenda. Tumekuwa tukionyesha mechi mbalimbali, ukiachilia mbali kuwa official broadcaster wa NBC Championship, lakini vile vile tumekuwa tukionyesha mechi za kimataifa. Tumeonyesha AFCON hii iliyomalizika sasa hivi, tumeonyesha mechi ligi mbalimbali au mechi mbalimbali za kimataifa ambazo zimekuwa Star Times akipata ridhaa ya kuwa nazo, basi tumekuwa tukifanya hivyo na kumekuwa na mwendelezo mzuri pia kwenye swala hilo. Sasa nini tunaenda kufanya kwenye La Liga, nini tunaenda kufanya kwenye Saudia na ligi nyingine ambazo ziko hapa? Cha kwanza kabisa tutawapeni muonekano mzuri kama ambavyo David Malisa amezungumza hapa, muonekano mzuri wa picha, lakini vile vile uchambuzi mzuri na uchambuzi uliotukuka. Tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, lakini hii itaboreshwa zaidi kwenye masuala ya uchambuzi ili kuweza kumpa mlaji kile ambacho anatakiwa kukipata. Lakini vile vile mara kadhaa sisi tumekuwa hatuishii kwenye dakika 90 peke yake, na nimekuwa nikizungumza hili mara nyingi sana. Mpira wa miguu inawezekana zamani sana ndo ulikuwa dakika 90 peke yake, lakini sasa hivi ni zaidi ya dakika 90. Kuna kabla mechi haijaanza, baada ya mechi haijaanza, kuna wale wachezaji ambao ni wachezaji wa 12 wanaitwa mashabiki na watu wengine, nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na michezo hiyo. Tunafahamu hizi ni ligi ambazo zinapendwa sana Tanzania, na sisi tutawafikia Watanzania popote watakapokuwa. Tutakuwa na sessions, ukiachia mbali uchambuzi, tutakuwa na sessions za kuwafuata watu katika vibanda umiza. Tunafahamu watu wengi tunakusanyika pamoja kwenye kutazama mpira kwenye vibanda umiza ambako tunabadilishana mawazo na vitu vingine. Tutafuata watu huko kuweza kupata maoni yao, ukiachia mbali wachambuzi ambao wanakuwa na maoni yao ya kitaalamu, lakini kuna wakina Skawa ambao hawajui mpira ila wanapenda tu kile kinachofanyika, na goli likifungwa, amefunga kushoto atashangilia, amefunga kulia atashangilia, haelewi chochote. Na wengine wanaelewa lakini wanakosa tu nafasi ya kuweza kutoa hayo mawazo yao. Basi TV3 sisi tutafanya hivyo kwa kwenda kuwafuata watu kule ambako watakuwa wanatazama hizo mechi kupitia TV3, kupitia Star Times, kuzungumza nao, kuona namna ambavyo wanasemaje maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kinafanyika. Sasa unaitazama vipi TV3 kupitia Star Times? Kwa wewe ambaye unatumia kisimbuzi cha dishi, unaweza ukatafuta TV3 kwa namba 197, lakini vile vile kwa wewe ambaye unatumia kisimbuzi cha antena unaweza ukaitafuta TV3 kwa namba 131. Sawa ndugu zanguni, eh?
Ehe, na kama ambavyo mmesikia kuna habari njema kabisa imeshuka kidogo kwa shilingi 17,000 tu unaweza kuitazama TV3 vizuri kabisa na vitu vingine vikaendelea. Kuna ukiachia mbali michezo ya moja kwa moja dakika 90, lakini tuna vipindi ambavyo vina support hizi ligi. Tuna vipindi ambavyo zina support hizi ligi kwa maana ya vipindi mbalimbali ambavyo tuko navyo na wachambuzi mbalimbali ambao tuko nao, wachambuzi mahiri wa TV3 ambao tuko nao wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo yule mlaji ambaye anatutazama anataka kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini vile vile niwashukuru Star Times kwa nafasi ya kipekee, niwashukuru na Watanzania pia ambao wanaendelea kuifuatilia TV3. Asanteni sana.
TV3. TV3. Game on.